Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na uhali gani? Karibu popote pale ulipo mwanamichezo, na ni wakati pekee wa kutazama fununu za kimichezo ambazo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili barani Ulaya, kutazama zile fununu mbalimbali za kimichezo. Na moja kwa moja tuanzie katika klabu ya Manchester United ambapo inafahamika kwamba mmiliki mpya ambaye anatarajiwa kuimiliki Manchester United ni Sheikh Jassim, amefanikiwa kuinunua Manchester United. Ripoti kutoka kituo cha Qatar cha Al Watan, shirika ambalo baba yake Sheikh Jassim anamiliki, zinadai kwamba raia huyo wa Qatar ameshafaulu katika azma yake ya kuinunua klabu hiyo ya Uingereza, klabu ya Manchester United, na inaripotiwa kuwa tangazo la mpango huo litakuja hivi karibuni kuweza kuthibitishwa rasmi. Na kwa upande mwingine, Kylian Mbappe ameifahamisha PSG kwamba hatosaini mkataba mpya hadi Juni 2025. Kumbuka Kylian Mbappe alisaini mkataba wa miaka miwili ukiwa na chaguo la kuongeza mwaka mwingine pale PSG. Hivyo basi mkataba wake mshambuliaji huo utaisha Juni 2024, na baada ya kumaliza mkataba wake huo ndiko ambapo ataweka mkataba mpya. Na kupitia pia Fabrizio Romano, PSG hawataki kumpoteza Kylian Mbappe bure, hivyo basi atauzwa kwa fedha, lakini kuweza kumpoteza mchezaji huyo bure kwao PSG wanasema iko kitu. Mwandishi huyo wa udaku nguli kule barani Ulaya Fabrizio Romano. Na tuelekee katika klabu ya kule West Ham United ambapo David Moyes atasalia kama meneja wa West Ham baada ya kushinda taji la Europa Conference League. Lakini mustakabali wa David Moyes umekuwa mada ya uvumi mkubwa katika msimu mzima, mara tatu msimu mzima. Na kwa upande mwingine, klabu ya Manchester City, mabingwa hawa wapya wa UEFA Champions League, beki wa zamani wa ligi kuu ya Uingereza Jonathan Woodgate anasema bado kuna nafasi kwa Manchester City kuimarika na anaamini wachezaji wao watafikiria njia za kufanya hivyo, ikiwa pia ni pamoja na uwezekano wa kupata mataji manne. City wamekuwa wakishinda mara kwa mara kwa kombe la Carabao katika misimu ya hivi karibuni, na hii imekuwa ni chachu kwa baadhi ya mashabiki na wachezaji wao. Lakini klabu ya Aston Villa imetangaza kuwa Christian Purslow atajiuzulu wadhifa wake kama mkurugenzi mkuu wa klabu hiyo. Purslow mwenye umri wa miaka 59 aliteuliwa mnamo mwaka 2018 kufuatilia mafanikio ya kibiashara katika Liverpool na Chelsea. Hayo ndio kwa upande wa barani Ulaya.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.